Sana TV.
Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi khair. Maudhui yetu niliyokhiarishwa, maana nilipewa maudhui mbili nichague: maana ya ndoa na umuhimu wa ndoa. Mimi nimekhiari kuzungumzia umuhimu wa ndoa, hata kama ni kwa mukhtasar, lakini insha Allah biidhnillah mtanielewa. Alhayatu allati nahyaha tahkumuha qawanin wa tasiru wifqa sunan wa taqumu ala alasbab. Maisha tunayoishi, haya maisha tunayoishi haya, tahkumuha qawanin, yanahukumiwa na kanuni. Kwenye maisha tunayoishi kuna kanuni zake. Watasiru wifqa sunan, na haya maisha yanakwenda sambamba na utaratibu uliowekwa na mwenyewe, na si mwingine huyo mwenyewe ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wataqumu ala alasbab, alafu haya maisha hayaendi ila yanaenda pamoja na sababu. Ukitaka kupata hela ufanye kazi, kazi ziko nyingi, kuna biashara, kuna kuvua na kadhalika. Alafu kuna taratibu ambazo Allah ameziweka katika maisha haya tunayoishi. Wa min sunani hadhihi alhayat sunnatu zawaj, na miongoni mwa taratibu ambazo zimewekwa na Allah katika haya maisha tunayoishi ni utaratibu wa kuoana, sio kuziniana. Allah ameweka utaratibu wa kuoana, si utaratibu wa kuziniana. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mke na mume, ana hikma kubwa sana. Aya zimesomwa hapa, tutakuja tutagusia kwenye aya pia. Kuna aya nyingine hapa Allah anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ithnain la'allakum tadhakkarun. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu alioweka wa kuoana kwa wanadamu ni kuoana, kwa wanyama, ndege na vitu vingine, miti, ni kule kuzaliana.
Peke yake, kukaa peke yake ni jambo ambalo haliwezekani. Labda ingekuwa ni jinsia moja tu, waume ni waume tu, sijui ingekuwaje, au wake ni wake tu, sijui ingekuwaje. Lakini hebu tupate kisa kifupi cha baba yetu Adam alayhi salam. Adam ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuumba, kuna habari nyingi hapa zimepita, lakini akamtia peponi. Nikisema pepo, kila mmoja anajua pepo ikoje. Ambaye jamaa yuko peponi, yule pata raha kama yuko peponi. Hakuna raha zaidi ya peponi. Lakini Adam alipoingizwa peponi alikuwa peke yake. Kana mutawahishan, alikuwa anasikia kivumvu. Alikuwa peke yake, alikuwa asikia kivumvu. Labda ni tafsiri kivumvu shekhe. Maana kuna ndugu zangu Wazaramu Wandegerekwa hawajui Kiswahili, watani zangu hawa, ndio maana nikasema hivyo. Kivumvu ni kusikia ule upweke. Azunguka kwenye pepo, kuna kila kitu, lakini peke yake. Nyinyi hapa leo kwenye hii mipira, mtu kusikiliza mpira nyumbani ana mkewe mle ndani, pia aona hamna tabu kuangalia, aende akaangalie kwenye fujo, maana pia aona pekee, wakati mkewe yupo, aondoke aenda kule kwenye vibanda kule. Adamu naye alikuwa peke yake, vitu vyote vimo, lakini alikuwa akisikia kivumvu. Kwa sababu gani? Kwa nini asikia kivumvu? Wa pekee ni Allah, lam yattakhidh sahibatan wala walada. Hey, Allah hana mke wala hana mtoto, yeye ndio wa peke yake. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini wewe na mimi upweke hatuwezi. Ndio maana baba yetu Adam akawa asikia kivumvu na upweke. Allah alilijua hili, akamtia usingizi, ataka kumfanyia mambo. Sasa Allah anatupenda sana, akamtia usingizi. Ndani ya ule usingizi akamuumba Hawa kupitia kwenye kibavu chake cha juu kabisa hiki kilichopinda huko. Adam anaamka, aona mtu, amuuliza, man ant, wewe ni nani? Yule mwana yule alikuwa ni mwanamke yule, ni mama yetu Hawa. Wajua hapa tutazungumzia mambo ya ndoa. Likulli maqami maqal wa likulli maqali maqam, kila maneno yana mahala pake na kila mahala pana maneno yake. Ukizungumza mambo ya ndoa lazima uzungumze ambaye hajaoa afikirie kuoa na ambaye ashaoa asiachi mimi, sio azungumza kavukavu tu. Hasa huyu ni mama yetu, lakini Adam afungua macho amuona mwana, amuuliza man ant, wewe ni nani? Mwana yule ambaye ni mama yetu Hawa alikuwa na majibu yani shortcut, sio yale ya kuchosha, mafupi mazuri ambayo alikuwa Adamu ajisikia raha. Man ant, wewe ni nani? Amwambie ana mraa, mimi ni mwana wa kike, mimi ni mwana. Habari hizo zinatokea sisi wala hatujulikani, ni Adam na Hawa. Huko tukirudi nyuma, haya maneno niliyosema hapa nyuma, angalieni kwamba kuishi peke yako haiwezekani. Allah kamleta Hawa mwana wa kike, tumepata wa kiume Adam na Hawa wa kike. Kuna jambo latakiwa hapa, na si nyingine ni atazawuj. Amuuliza wali khuliqt, wewe ni Hawa shakufahamu, lakini wali khuliqt, kwa nini wewe umeumbwa? Kwa sababu Adamu ajua ameumbiwa nini. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ila akhir alayat. Yeye ajua yeye ameumbwa ni khalifa. Aya, wewe mwana kike wewe, walima khuliqt, kwa nini wewe umeumbwa? Kama nilivyosema mwanzo, majibu yake ni mafupi mazuri. Asema litaskuna ilai. Allahu akbar. Kwa nini umeumbwa? Hawa anajibu asema litaskuna ilai, mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu, maana hujatulia.
Wasikia kivumvu, wahangaika huku na kule. Na hii ndio hali iliyopo leo kwa wanaume wote, awe na pesa kiasi chochote, awe na magari, awe na majumba, lakini asipokuwa na mwana wa kike pale, maisha hayajakuwa mazuri. Ndivyo sivyo jamani? Ndivyo sivyo? Ndivyo eh? Kwa hiyo kuoana ni kitu muhimu jamani. Utampata hivi hivi tu, umchukue tu kamweke tu mwanangu apende wazini naye tu, raha hakuna. Hata ukisema una raha, raha hii ni feki, muzayaf, ni feki. Na kama ni ladha, ni aladhatu masmuma, ni utamu wenye sumu. Ni kama vile wala pilau lakini imetiwa sumu, kwamba ukimaliza kula tu kimbembe kitakuja hapa. Ndio hiyo ladha hiyo ambayo haiko ndani ya ndoa. Maana mambo yote mazuri yako ndani ya ndoa. Ndio maana Allah akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, sio kharija nikah, ni ndani ya ndoa. Baba yuradhi, Allah yuradhi na malaika, kila kitu kiko radhi, maana umefunga ndoa. Waingia hapo chumbani, mtu babie yuko hapa na mamake na ndugu zake, lakini unaweza kuambia nendeni mkapumzike huko. Baba mwenyewe atoa ruksa na mama, nendeni mkapumzike. Je, ambaye hujamuoa utaruhusiwa ndio ukapumzike? Labda mwewe atakwambia hivi. Kwa hiyo mama yetu Adam, mama yetu Hawa anamwambia Adam, mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu. Na hii ndio hali iliyopo kwamba mwanamume asipokuwa na mke hajatulia. Ambao hawajaoa wapo hapa, semeni ule ukweli. Weza ukakuta nyumbani mavyombo yanuka yale, kila akija akiangalia nitaosha kesho. Kitanda vile kilivyo ovyo, kama kumelala bafe pale au chatu, jishuka limejikunja kunja, hana. Lakini kukiwa na mwana wa kike, shuka ile imetandikwa vizuri, alafu pameandikwa pale kwenye shuka, Yasmini chanua mpenzi utaniua. Wewe maneno hayo. Umuhimu wa kuoa huko jamani. Wewe peke yako shekhe wangu, Sharif, wewe peke yako utaona kutafuta, wewe mwanaume peke yako utafuta jishuka lililoandikwa hivyo, wamwambia mpenzi wako nani? Jini mahaba. Na jini mahaba. Oweni bwana, kuoa raha. Yasmini chanua mpenzi utanua. Chukua hiyo. Maneno hayo mazuri ndio mistari yenyewe hiyo. Wewe ukifika tu nyumbani ukimwambia mkeo ghafla tu ile ya kushtukiza, unasemaje surprise? Wamwangalia Fatuma, tena usimuite Fatuma. Feti ndio alikuwa akifanya Mtume tarhimu shekhe. Waondoa kaji herufi kule. Feti akikuitikia be mume wangu, Yasmini chanua mpenzi utaniua. Alafu mwangalie mtu anafanyaje. Lakini wewe ukiingia, ngoja tuendelee inshallah. Kwa hiyo kuoana ni kitu muhimu sana. Adam sasa hapa tayari kashaumbiwa nani huyu? Hawa. Hapa Allah akasemaje? Tunaenda kwa muhtasari. Akamwambia Adam, ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan haithu shi'tuma. Tuishie hapa hapa. Adam, haya kaa sasa wewe na mkeo peponi, mle raha watu wawili. Hakuna raha pekeo babu. Hata nani hawa wanyama hawa, kama alikuwa na mwenziwe akafa, angalia anavyohangaika. Hata ndege. Wewe mtu mwanadamu, Mwenyezi Mungu ameweka matamanio kae peke yako, alafu aseme wala raha. Muongo, lazima utafanyaje? Utachipuka tu. Lakini tunakuja alhayatu ala al-ardi idha khalat min almut'a jafatun qasiya. Maisha tunayoishi hapa ardhini, hapa kwenye dunia, kama hayana starehe yanakuwa ni mabaya sana, ni mabaya sana, si mazuri. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katuletea hii starehe ya mwanamke, na kule Mtume anatuambiaje? Ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salih. Dunia raha, tena raha namba moja. Dunia ni raha, ni raha namba moja. Inakuwa namba moja vipi? Kukiwa pale ndani kuna mwanamke mwema. Kwa hiyo maraha yote utakayopata katika dunia, hakuna raha utakayopata zaidi ya kupata raha ya mke utakayekuwa naye pale, mke mwema. Mtu hana pesa, hana chochote, alabamia na hizo ngogwe na nini, lakini ana mwana wa kike mwema mzuri. Wallahi billahi, utamwona mtu amwaga shavu laja, kitumbo kinakuja, yule mtoto wa kike tu anavyokaa naye pale ndani. Sasa wakaaje wewe bila ya mke? Wewe mtu wa vipi wewe? Raha hizi uzitaki? Muongo wazitaka, lakini basi twakukumbusha, oa upate raha ya dunia, usende kwa Mungu. Wewe ni nani? Kapera? Mtu ambaye hajaoa tumuitaje? Bachelor. Hata Mungu muone hawa bwana, kakuletea vitu, kakuumbieni, akasema fankihu ma taba lakum minan nisa. Tena asema oweni wale mliowapenda ambao wamewafurahisha. Maana Mungu ameumba, kuna mnene, kuna kama tulivyosema juzi, kuna mfupi, kuna mrefu, kuna mnene, kuna mwembamba, Ndio kuna mtoto namba 8, kuna turbo, kuna mtoto twiga, kuna mtoto sijui kimobiteli, namna hii vyote. Sasa Mungu akwambia fankihu ma taba lakum minan nisa, wangoja nini? Waswahili wasema ngoja ngoja yaumiza matumbo. Kwa hiyo maisha ambayo hayana raha yanakuwa ni mabaya sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa hikma zake akalileta hili jambo hili la kuoana, kwa sababu kwenye kuoana itakuwa ni sababu ya watu kubakia, watu watakuwa wanazaana, lakini kile kitu cha kufanya watu wazaane ni raha tupu. Nazungumza na watu wazima hapa. Swali aliulizwa Imam Ghazali na mwanafunzi wake kwamba hebu shekhe, niambie, nielezee utamu ule wa jimai ukoje? Alimshangaa sana, anambia utamu huu hawezi kuuzungumzia mtu yoyote, ajua yeye mwenyewe tu, lakini kuja kusimama akazungumza utamu wa jimai uko vipi ni uongo, kwa sababu sote sisi ni watu wazima. Watu wengine waangalia madudu huko kwenye masidi ya ovyo ovyo, angalia kizaazaa kinachozuka pale, ule ni utamu mtupu. Mwingine anasema waniua, panakuana pale, lakini ni ule utamu mpaka mtu afikie ambia mume wangu waniua, dume nalo lasema maneno yake. Jamani, msiache kasema sana, kwa sababu usiku haujafika ule usiku, kuna wana humu ndani. Ni tamu ambayo haina kifani. Sasa Mwenyezi Mungu akutupenda akaweka huu utamu, ndio itakuwa sababu watu wapitie hapa wapate kuzaana, maisha yawe ni mazuri, kwa sababu maisha bila ya raha yatakuwa ni maisha mabaya sana. Naendelea. Kwa hiyo wayambaghi an nafhama anna Allaha khalaqa ar-rajula wal mar'ata wa fi kulli minhuma mailun ghariziyun ila al-akhar. Allah amemuumba mke na mume, na kila mmoja kati ya mke na mume ampenda mwenziwe. Utakaa katika maisha yako yote utaona kundi la waume liko huku, kundi la wake liko huku, watu wapigana. Hakuna vita hivyo mpaka dunia itakwisha, kwamba waume genge liko kwao na wake genge liko kwao, watu wapigana. Ni uongo. Na kama itatokea hivyo, watakaopigwa ni wanaume, maana wapigwa kofi wewe hujibu, haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka mume ampende mke na mke ampende mume. Ndiyo maana binti au kijana wakizaliwa, wakikua mpaka wakifikia kile kipindi cha kukaribia kubalehe, mtoto wa kike tayari kuna hisia kashazipata, anajiweka sop sop ili apendwe na watoto wa kiume. Jamani, lipo alipo hilo? Mwanzoni alikuwa ni mchafu mchafu, lakini baada ya kuwa sasa ashakaribia, basi anajiweka katika mazingira ambayo watoto wa kiume wakimuona wampende, na watoto wa kiume nao ni hivyo hivyo, wakishakaribia pale anajiweka sop sop ili watoto wa kike wakimuona wampende. Jamani, haya maneno ya uongo he? Kwa hiyo wake wawapenda waume na waume nao wawapenda wake. Kwa hiyo utamwona mtoto ana madhari nzuri, ana vango nzuri, wa kiume nao vile vile. Yote haya ni kwamba ataka kumfanya yule wa kiume awe karibu, na yule wa kiume naye ataka kumfanya wa kike awe karibu. Na yote hakuna jambo latakikana hapa, ni jambo la aljinsia hapa, kwenye jambo la kuoana hapa, sio kuziniana. Ila tu tumeichukua sisi hii hali tumeipeleka tunavyotaka sisi kutokana na mambo yalivyo sasa hivi, lakini ni hatari kubwa sana. Naam, hakadha fatara Allahu al-insan. Namna hii ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Allah anasema fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha ila akhir al-aya. Kwa hiyo tunapata kutokana na hali hizi kwamba inna hajata ar-rajuli ila al-mar'a wa hajata al-mar'ati ila ar-rajul ka hajati al-insan ila ta'amin wa sharabin wa hawain sawa'an bisawa. Tunapata kwamba mwanamume anavyomhitajia mke na mke naye anavyomhitajia mume ni kama mfano wa mwanadamu anavyohitajia chakula, anavyohitajia kunywa maji na anavyohitajia hewa. Ni sawa sawa kabisa. Vitu hivi mtu akivikosa, angalia kizaazaa atakachokuwa nacho. Jambo la jimaa ni jambo fitri gharizi, yani ni jambo la kimaumbile, kama vile mtu anavyopenda chakula. Ukikosa chakula ukiwa na njaa, hebu niambie unavyohangaika. Ukipata chakula cha mtu kimekaa vibaya, utakiiba au uweze ukampora mtu. Njaa sio mchezo. Umepata kiu, maji hupati, unahangaika, basi hata maji machafu utakunywa. Hewa, umefungiwa sehemu hupati hewa, utaleta dharubu, kama ni vioo utavunja ni upate hewa. Halikadhalika jambo hili. Sasa mtu utamwona amekaa kuanzia miaka 25, 30, 30 bado hajaoa. Iki chakula wewe wakipata wapi? Wewe ni kitu ameweka Mwenyezi Mungu katika maumbile. Wewe wenda wapi kula chakula hiki? Na wangoja nini? Nisikilizeni vizuri, kwa sababu nyinyi mtachangia imada, mtachangia nyinyi. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Yote haya nafuu yake na suluhisho lake yanapatikana kwenye ndoa. Ukishaoa hukutani na kizaazaa hiki. Alafu ili tuone kwamba ndoa ni jambo muhimu, hebu tuangalie manufaa yanayopatikana katika ndoa. Tutayataja kwa muhtasari. Manufaa ya kwanza, ifafu lmar'i nafsa, alafu vile vile wazauja aniluqui fil haram. Manufaa ya kwanza unaoyapata katika ndoa ni wewe mwenyewe kuichunga nafsi yako na jambo la haramu la zinaa, vile vile na kumchunga ndugu yako ambaye ni Muislamu mwenzako, huyo mkeo utakayemuoa utamchunga pia na zinaa. Kinyume cha hapo, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, utatumbukia kwenye zina. Usituambie kwamba wewe utafanya ibada. Haya aliyakataa Mtume toka wakati huo, utawa. Situwaona watawa, mara waambiwa mtawa huyu amezaa, mara huyu. Haiwezekani kukaa hivi hivi, haiwezekani. Ni kitu kinakusukuma, na mambo ya maumbile haya yana nguvu, yani ni taqatun dhakhma, ni nguvu kubwa sana ambayo inaua, inaangamiza kama itatumika vibaya. Kosa la jinai kubwa lililotokea katika mgongo huu wa ardhi lilitokana na mambo haya. Pale wale ndugu Kabil na nani, Habil na Kabil, mmoja aliua mwenzake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mwanamke. Na leo tuwaona watu wanavyoumizana, wanawake wanawagombania wanaume, wanaume, lakini sasa wagombaniane kwa njia ambayo inatakiwa ya kheri. Sasa wewe ambaye utakaa hivi hivi, hii hali inakusumbua, utakwenda wapi? Ndio utakapoona watu sasa vyooni wachelewa. Mtu ameingia chooni, wenzake wamgoja, yuko bafuni huko hatoki, ukigonga jide kumwaga maji. Sharifu, watu wacheke kwa sababu haya mambo yapo huko mashuleni, ndio siseme vijana huko. Lakini jamani, ukiwa na mkeo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akitembea huko barabarani akimuona mwanamke akawa amempenda, asende akamtongoza akazini naye, haraka sana arudi wapi? Nyumbani, akutane na mkewe.
Hayo matamanio yatamalizika pale, maana alichokuwa nacho yule ndicho alichokuwa nacho huyu. Haya, wewe mwenzangu ambaye hujaoa, aina almafar, pa kukimbilia ni wapi? Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Na leo shekhe wangu hapa hapa Kigamboni mwayaona, angalieni hawa watoto wa kike wanavyovaa. Wataka kweli kuna ghudhul basar, mtu amwangalia mtoto toka huko anaye mpaka afika kule, anaye kashamtibua na nguo zinazo, watu wavaa soksi siku hizi, hawavai nguo, watoto wengine mashallah. Haya, ukishatibuliwa na mleli wafanyaje wewe? Mke huna, wafanyaje? Majibu mnayo, mimi wala sitaki kujibu. Lakini ukiwa na mkeo, warudi nyumbani. Na mwana kike naye wakati wote yuko sop sop. Ukirudi tu, mume wangu mbona umerudi? Hebu njoo huku. Unakidhi. Ndio njia sahihi kabisa ya mtu kujitosheleza ile haja yake, si njia nyingine. Kwa hiyo ukiwa una mumeo, una mkeo, hapa ndio sehemu ya kutengeneza mambo yako, sio njia nyingine, sio sahihi. Njia nyingine zote zina madhara. Wangoja nini ndugu yangu usioa? Labda watu watakuwa na hoja watazizungumza, labda watu hawaoi kwa sababu kadha, kwa sababu kadha, baadaye inshallah. Hal kadhalika wa maadahu turuqun taudu bidarar, njia nyingine zote ni njia ambazo ukienda mtu kwenda kumwaga hivi vitu ni njia za madhara kwa mtu mmoja mmoja mmoja, kimwili na kinafsi, na kwa jamii kiujumla. Na mambo ya namna hii namba ndio uzinifu sasa, huo unasambaratisha hata jamii. Sote tunajua madhara yanayopatikana katika mambo ya zinaa, wala hana haja ya kusema. Naam, jambo jingine ambalo linafanya ndoa tuione ni kitu muhimu, hifdhul ansab, kuchunga nasab, kwamba huyu ni mtoto wa fulani, kwa hiyo fulani anatakiwa amuhudumie huyu, amsomeshe, amfanyie hivi, haki zote zinazotakiwa atakamfanyie, na yeye ndio mwenye jukumu hilo. Lakini kama watu watakwenda tu hivi hivi kama wanyama, kuna mnyama mwenye majukumu kwamba kuna watoto amewazaa, ende akanani akawasomeshe au afanye nini. Na vile vile watu wa kizini wakiwa kama wanyama, mtu akishamzalisha mtoto basi tena yule mtoto wa kike hana uwezo wa kumhudumia, ndio tunapata watoto wa mitaani sasa wamejaa tele. Yote ni matatizo yetu sisi, hatutaki kuoa, watu wanazini tu, ndio yanapatikana madhara haya, watoto wa mtaani kupiga watu loba na nini. Kwa hiyo kuoa ni kitu muhimu sana. Kila mmoja atakuwa na majukumu yake, kwamba mimi jukumu langu ni hili kwa watoto wangu, na nasabu zitapatikana, huyu ni mtoto wa fulani bini fulani bini fulani. Yote yanapatikana kwenye kuoana. Naam, huyu anajulikana, huyu babake ni huyu, mamake ni huyu, shangazi yake ni huyu, namna hii. Hali kadhalika kuna shekhe wetu Shekhe Muhammad Ash-Sharbin Al-Khatib anasema kwamba qala al-atibba, madaktari wanasema wa maqasidu nikahi thalatha, makusudio ya ndoa ni mambo matatu. Jambo la kwanza kuhifadhi kizazi kile. Jambo la pili, hapa tupasikize vizuri, ikhraju almai alladhi yadhuru ihtibasuhu. Jambo la pili ni kuyatoa maji ambayo yakirundikizana katika mwili yanaleta madhara. Ni maji gani hayo? Yajulikana. Utayatoa wapi sasa? Wala washiba yanatengenezeka ndani ya mwili, unaenda kuyatoa wapi kama hujaoa? Ndio saa nyingine unaona watu wengine, unaona jitu la chekacheka tu kama jipumbavu limekaa kama zoba zoba, ni haya maji. Waulizeni madaktari, Yatakiwa yatolewe haya, watoa wapi na mke huna? Swala la tatu, nailu ladha, ni kupata utamu. Likulli maqamin maqal, kupata utamu ndani ya ndoa. Utamu ushajulikana, ndio maana watu hawasikii mtoto. Kuna watoto utapiga bakora mpaka wampiga leo, lakini kesho mwana kawa tena. Hiki ni kitu kimoja, yani kizito sana. Kwa hiyo kiendeo kwa utaratibu ambao unatakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasioa jamani, waoe. Ndoa ni kitu muhimu sana ili tuepukane na matatizo kama haya. Ndugu zangu, unapooa utakuwa umefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndoa ni njia ya kukusanya mambo mengi mazuri. Mtu anapooa, idha wadaa luqmata fi fami imraatihi falahu biha sadaqa, mwenye mke anapochukua tonge ya chakula akaiweka kwenye mdomo wa mkewe, ile ni sadaqa. Tonge umempa mkeo, umemlisha tonge ngapi mpaka akashiba, ni thawabu ngapi hizo? La tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhak biwajhin taliq. Tusidharau katika mambo mema kitu chochote. Hujui ni kitu gani ambacho kitatia uzito katika mizani yako siku ya Kiyama. Kumbe hizi tonge utakazompa mkeo hizi kumlisha ndio vitu ambavyo vitatia uzito katika mizani yako siku ya Kiyama. Fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Lakini tuzungumze kwa undani zaidi. Wapo ambao wameoa, lakini ukimuuliza mara ya mwisho kumlisha mkeo ni lini? Bali insanu ala nafsihi basira, twajijua wenyewe. Haya, mara ya mwisho kumlisha mkeo ni lini? Wanaume tuna tabia tunataka kulishwa sisi tu. Mambo babu ni huku na huku. Ukilishwa na wewe lisha, si mahaba tu, lakini kuna thawabu. Ndio tunasema umuhimu wa kuoa. Ukimlisha mkeo tonge ile ni sadaka. Sasa huna mke, utamlisha nani? Unaenda kumlisha hawara, na watu wanalisha na mahawara. Yule hawara mwenyewe Mtume anasema kuishika ngozi tu, kuigusa ngozi ya mtu ambaye si halali yako, yaambiwa ni afadhali upigwe msumari wa shaba kwenye kichwa au wa chuma kwenye kichwa kuliko kwenda kumshika mtu ambaye si halali yako. Leo ni watu wangapi wanaenda kukumbatiana na watu ambao si halali zao kwenye magesti humo, kwenye nini, na kuwapa mikono na nini? Unapoyafanya haya umejipanga vipi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ataswifu jundu min junudi Iblis, ngoja ngoja ni askari katika askari wa Ibilisi. Wa ambao hawajaoa jamani, waoe. Kuoa ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo thawabu hizo kwenye kuoa ni njia ya ndoa ya kukusanya thawabu nyingi. Hal kadhalika wa idha ata zawjatahu falahu bidhalika sadaqa, mtu akimuingilia mkewe vile vile anahesabiwa ametoa sadaka. Umemlisha sadaka, unamuingilia tendo la ndoa lile nalo sadaka. Wewe wataka nini? Pana utamu, kuna sadaka, thawabu unapata hapo hapo, na Mungu Mwenyezi Mungu akaleta kheri, wapata watoto, na hawa watoto utakaowapata vile vile, idha razakahu Allahu bidhurriyati saliha fakullu ibadatin yafalunahu takunu fi mizani hasanati huwa wa zawjatuhu. Ukipata watoto wakija wakifanya ibada wakipata thawabu, na wewe waingizwa thawabu katika mizani yako wewe na mkeo. Wataka nini ndugu wangu? Wasubiri nini? Ndoa jamani ni kitu muhimu sana. Naam, hal kadhalika watoto wako watakuja kunufaisha katika maisha yako ya baadaye. Ukishakuwa mzee hujiwezi tena. Bibi Sara mke wa Nabiullah Ibrahim alayhi salam, alipomwona Ibrahim kashakuwa mtu mzima tena, alimwambia muoe Hajar Huenda ukapata mtoto akaja akakusaidia katika maisha yako, ushakuwa mtu mzima wewe. Na kweli alifanya hivyo, akampata nani? Ismail. Wewe wangoja nini? Wasubiri mpaka mauti yaje? Ukifa umekufa, hata kukuombea dua hakuna. Hakuna maskini mkubwa jamani kama mtu ambaye amekufa, inqata amaluhu. Maskini yule ambaye yuko hai ni wakati wote mtu anaambiwa alala maskini akamka nani? Akamka tajiri. Lakini wewe ukishakufa ndio maskini, inqata amaluka, mambo yako yote yamekatika. Kwa hiyo labda kama umeacha mambo huko, au waladin salihin yad'u la, mtoto umemwacha anakuombea dua, anakutolea sadaka. Sasa wewe wangoja nini ndugu yangu? Kheri zote zinazopatikana katika ndoa hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuoa ni kitu muhimu sana, na kwa kina mama kule kuolewa ni kitu muhimu sana. Tusilete visingizio, tusilete visingizio. Hakuna visingizio. Kama vipo mtavisema hapa, tutajua tufanyeje, tujibu vipi, tuelekezane vipi. Halikadhalika siku ya Kiyama, mtu ambaye ana watoto wake ataona daraja, kapandishwa daraja sana, anauliza jamani, daraja hizi nimezipata wapi mimi? Thawabu hizi nimezipata wapi mimi? Aambiwa ni kutokana na istighfari za watoto wako. Mtu ana mtoto zaidi ya mmoja, wanne, watano, wote wanakuombea wewe dua. Ndugu zangu, kuoa ni kitu muhimu sana, bali kuoa ni tofali zuri ambalo katikati yake au kupitia tofali hili yastatiu au nastatiu an nabniya usratan muslima takunu nawata liiqamati almujtama almuslim. Ni tofali ambalo litatuwezesha sisi kujenga familia ya Kiislamu ambayo itakuwa ndio chanzo cha kusimamisha jamii ya Kiislamu iliyokuwa nzuri. Tusipofanya hivyo hatutayapata haya. Kuna kisa kifupi hapa. Kuna bwana mmoja katika hao watu waliopita aliambiwa oa, ikawa haowi, aeka ngoja ngoja. Lakini siku moja alilala akaota ndani ya usingizi, akaota kwamba kiama kimesimama, kiama kimesimama, watu wamesimama, wana kiu sana. Kwa hiyo kuna vijana wameshika vitambara vizuri vile vyeupe, wana glasi kwenye mikono yao, wanapasua magenge ya watu. Anakwenda akifika hapa, huyu anampa huyu maji ya kunywa haya, huyu anampa. Kufika kwake pale anataka apewe, ambaye wewe upate ya maji. Sisi tuna baba zetu ndio ambao tunawapa haya maji, ambao walituzaa sisi, tulitangulia kufa, wao wakaja nyuma huko. Akavumburuka. Kuvumburuka tuwaambia watu, jamani, zawijuni zawijuni, niozesheni niozesheni. Akaozeshwa. Akaulizwa, kwa nini ulikuwa hutaki kuoa lakini mara moja hii wasema uozeshwe? Akazungumza hili jambo. Kwa hiyo watu watakwenda kusaidiwa na watoto wao kule. Wewe unakwenda huna mtoto, muda unapita, una mpaka miaka 30, hela unapata. Kwani mwanamke ataka kulishwa kitu gani? Mtume anasema chakula anachokula mtu mmoja wanashiba watu wawili. Alafu utakapoingia kwenye majukumu kama haya ndipo utakapofanya bidii ya kutafuta njia nyingi za kupata hela kuliko ukiwa mwenyewe wabweteka. Unabweteka, lakini ukiwa na majukumu utahangaika sana, utafanya bidii na Mungu atakuletea tu. Iyakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Allah ameahidi wakiwa watu wameoana ni mafakiri, Mwenyezi Mungu atawatajirisha. Imani zetu tu ndo zinatuumiza sisi kwamba Allah amesema lakini hatuna imani. Lakini kwa profesa akasema, si kasema dokta, basi imani mia mia, kuliko Allah mwenyewe anasema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Kwa jamani, kuoa ni kitu muhimu, watu waoane ili tuondekane na matatizo ambayo yapo katika dunia hii, tupate raha. Mwenyezi Mungu atufungulie zaidi. Naam. Wakala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dinar mtu atakayoitoa au pesa mtu atakayoitoa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, Dinari mtu au pesa mtu atakayoitoa kwa sababu ya kumwacha huru mtumwa, au dinari atakayoitoa mtu alikutoa sadaka kumpa maskini, zote hizo ni ndogo, thamani yake ni ndogo kuliko ni mtu ambaye ametoa ila yake kwa sababu ya kuilisha familia yake. Wewe wataka nini? Toa hela kwa ajili ya kupigania vita, kupigania dini ya Kiislamu, wape maskini, sijui wape kina nani, zote thawabu zake ni ndogo kulikoni thawabu za mtu ambaye anatoa hela kwa ajili ya wanawe wakanunue mboga, wakanunue ugali, wakanunue chakula. Hela hii ina thamani kubwa kuliko hizo unazozitoa. Wataka nini ndugu yangu? Watu waoe, kina dada waolewe, maana watu wana visingizio vingi, sijui mimi bado nasoma, sijui nini. Kusoma hakumzuii mtu kuoa wala kuolewa kama muda umeshafika. Lakini wewe wasoma kuoa, wasoma, lakini kuzini wewe na kuzini ndio nini sasa? Naam. Wakala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun haqqun ala Allahi ta'ala aunuhum, watu watatu Mwenyezi Mungu ni haki yake kuwasaidia hawa watu. Katika watu watatu mmojawapo ni annakihu alladhi yuridu al-afaf, ni yule mtu ambaye ameoa anataka kujilinda, kujichunga na zinaa, kujichunga na mambo ya haramu. Huyu Mwenyezi Mungu atamsaidia, ana haki kabisa, atamsaidia huyo. Kwa sababu siku hizi kuoa watu wengine wanaoa kwa ajili ya maisha tu, nipate mtu akunisaidia na nini, au amemuoa mtoto kwa sababu ana mahipsi, sijui mtoto ana nini, yeye ndo aoa. Haoi kwa ajili ya Allah. Msaada utaupata wapi? Oa kwa ajili ya kwamba najichunga mimi nisije nikazini, kwa sababu na mambo lazima yatanisumbua kimaumbile. Allah atakusaidia. Kwa jamani, watu waoane, tusikae hivi hivi. Jingine, amani na salama na utulivu, kila mmoja vitu hivi anavitaka. Utulivu wa kweli kweli mtu hawezi kuupata akiwa peke yake. Utulivu wa kweli kweli mtu ataupata akiwa nani? Nyumbani kwake na mkewe. Na hakuna raha utakayoipata zaidi ya raha utakayoipata kwako nyumbani na mkeo. Na ndiyo maana baba yetu Adam hakuwa na utulivu mpaka alipopata mke. Na Mungu naye asema ametuumbia sisi wanawake litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana. Alafu akaweka mapenzi na kuoneana huruma. Utulivu upate sehemu nyingine zaidi ya kuupata ndani ya ndoa. Upendo, watu wanadanganyana huko. Mtu ana wanawake I love you, I love you tu, ni uongo. Hakuna I love you. I love you mtu anakuita motoni. Maana mtu akwambia I love you, I need you, I miss you, I like you, lakini unaenda kuzini naye, akupenda huyo, maana akupeleka motoni. Maana kama ukifa pale kwenye kuzini unaenda motoni. I love you, I need you ni ndani ya ndoa. Yule ndo akupenda kweli, kwa sababu Allah kaweka wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. I love you nyingine ni uongo. Mtu akikwambia mtoto wake kwamba mimi nakupenda, I love you, anakuita ukazini. Au mtoto wa kike, mtoto wa kiume akwambia akupenda, ni muongo, anakupeleka motoni. I love you alafu uenda kuzini naye, wampenda kweli mzee, wampeleka motoni huyo. I love you ni ndani ya ndoa. Kwa hiyo jamani, ndoa ni kitu muhimu sana. Na mtu ambaye ameoa sidhani kama atakuwa na maamuzi ya haraka ya kujinyonga. Mtu asiyekuwa na majukumu ndio maamuzi yake ya haraka haraka. Angalia hata watu wanaofanya kazi, walimu na wengineo, hata kama amefanyiwa mambo gani, kama ana mke na watoto, hachukui maamuzi ya haraka. Akiangalia huku nyuma, da, na mke na watoto, basi atavumilia. Lakini mtu ambaye ana begi lake tu, ukimudhi leo zakafunga shauri, bwana mimi kazi basi bwana, aondoka. Sasa mtu ambaye hana mke, na tafiti zimefanywa kwamba watu wengi, yani asilimia kubwa inayojinyonga katika watu wanajinyonga ni watu ambao hawajaoa. Utashangaa, hiyo ni tafiti zimefanywa. Kwa sababu gani? Yeye amua tu, mimi najinyonga bwana, hana alichoacha huku nyuma.
Lakini wewe ukisema balaa hizi nilizokuwa nazo najinyonga, wewe mwenyewe utajiambia yule Abdalla atabaki na nani? Kuna Saumu atabaki na nani? Yule mtoto wa watu kule atabaki. Una majukumu. Kwa hiyo epukana na jambo hili la shetani, naye anatia mkono wake hapo. Alafu pia watu ambao hawajaoa na maisha mafupi. Wana maisha mafupi vipi? Sasa hii hatuisemi hapa. Fuatilia TV yetu Oasis TV, utayapata haya. Bofya kwenye TV kule, andika Oasis TV kwenye YouTube, ndio utapata mambo haya. Tunazungumza mambo mengi sana hapa, muda ni mfupi, tunaenda haraka haraka, lakini kule kwenye Oasis TV tunazungumza mambo kwa kina zaidi. Utamkuta Sheikh Othmani kule na wengineo, na mimi ndio ukinitaka mimi kunipata Oasis TV utapata mambo mengi sana kule. Kwa hiyo watu ambao hawajaoa maisha yao ni mafupi vipi? Fuatilia kwenye Oasis TV. Na vile vile ndio wanaojinyonga sana. Hapa tunasema kidogo kwamba hawana nini majukumu. Mtu asiyekuwa na majukumu afanye lolote lile, amua tu. Kwa hiyo kwenye kuoa utatulizana, maamuzi yako yatakuwa ni maamuzi ya maana, huamui tu. Ndoa ni kitu muhimu sana jamani. Halikadhalika ndoa ndiyo kanuni ya kijamii iliyo salama, wala hawatopata watu mbadala wake. Ni kanuni ya kijamii iliyo salama, watu hawatopata mbadala wake, kwamba ndoa ina mbadala wake. Yaani hapa tukitaja ndoa tutataja na tendo pia la jimai lile, kwamba kuna mbadala wake. Hakuna, ni hapa hapa tu kwenye kuoana hapa. Ukenda ukizini huko, ladha utakayoipata tusema ni ladha feki, ni masmum. Mtu anazini pamoja na kwamba watu waambiana mambo sijui niseme nini, lakini ni kwamba unajua kwamba hili ninalolifanya Mungu atakwenda kuniadhibu. Lakini ladha hakiki ni kwa mkeo au kwa mumeo, unajua nafanya hili napata thawabu, Mungu ananipenda kwa kufanya hili, ni swadaka. Kwa hiyo ile ladha inakuwa imekamilika. Na kesho huyu huyu mkeo huyu, kesho ikiwa nyote ni watu wa peponi, mtakutana huko huko peponi. Kinyume cha hapo ni dharuba tupu, ni kudanganyana. Jamani, Allah Allah, watu waoane. Ndoa ni kitu muhimu sana. Tumeachukua haya ni mambo yani machache sana, lakini nyinyi wenyewe mmepata picha kwamba kuoana ni kitu muhimu sana kuliko kukaa hivi. Kwa hiyo kwa mtu mwanaume kuoa kwake ni kitu muhimu sana, hawezi akashindana na matamanio yake. Kwa hiyo njia aliyotupa Mtume ni kufunga. Kuna wafungaji humu siku hizi, Sharifu, wafungaji wa Mungu. Kufunga kwenyewe pia kwa hivyo afunga, lakini bado atakwenda, kwa sababu kufunga kwenyewe afunga yani kama kujaribu. Cha msingi jamani, watu waoe, na watoto wa kike nao wakubali kuolewa, na wazee nao warahisishe mahari, wawaozeshe watoto wao, wasiweke vigongo. Watoto watakuja kufanya mambo ya ajabu, mahari makubwa. Wewe mtoto ataka, wewe umeongeza, wewe una wake wawili watatu, mtoto wako anataka mume, bado umeminya tu. Akija watu hata huruma umuonee huruma. Maana kuna wazee nao wako hivyo, ana wake watatu yeye, anataka na wanne. Mwana anataka kuolewa, umwekea ngumu, unamuumiza wewe. Sasa kama nao unakaa unatafakari, basi ungekuja kwa mashekha hapo, kuna mtoto gani mwenye tabia nzuri nimuozeshe mwanangu, umstiri mwanao. Yuko kuna tukio lilitokea Saudia. Kuna mzee, kila watu wakija kutaka kumuoa binti yake anaweka ngumu tu, anaweka ngumu tu. Yule mtoto aliumwa, baada ya kuumwa mpaka ile anakaribia kufa, akamwita babake, anambia, baba, nashukuru umenilea mpaka nimefikia hapa, nashukuru umenistiri babangu, umenipa mambo yote, lakini kitu kimoja tu Umeninyima. Mwenyezi Mungu akulani kwa kuninyima kitu hicho. Yule mtoto akafa. Alimnyima mume, alimnyima mume. Kwa hiyo vijana pia wanashindwa kuoa kutokana na wazazi, mahari kubwa. Lakini mtoto huyo huyo baada ya kumwekea mahari kubwa, siku mbili tatu hujasikia mtoto tayari ana ujauzito au anafanya madudu. Wewe utakwenda simama mbele ya Mwenyezi Mungu, una masulia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina maneno mengi, nimezungumzia umuhimu wa ndoa. Sasa fursa ni yenu, kama kuna maswali mawili matatu, lakini imeeleweka kwamba ndoa ni kitu muhimu. Hii mada tuliyoipanga hapa si mada ya kufunguka. Mada ya kufunguka kwenye maisha ya ndoa huko na nini. Najua watu wana hamu kwamba nitaingia huku, nitaingia huku. Hapa tunazungumzia umuhimu wa ndoa. Vijana wako wengi wamekaa hawaoi, mabinti wamekaa hawaolewi, kwa hiyo ufuska unazidi tu. Ndoa ni kitu muhimu jamani, watu waoane. Shekhe, mimi naishi hapa, kama kuna maswali niulizwe inshallah.